Haya, hapa tunaweka goli kadhaa za Yanga upande huu na goli kadhaa za JKT kama zipo au hazipo, na Yanga kama zipo au hazipo. Ni mchezo tarehe 16, tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Kwa hiyo huku kama kuna goli kadhaa na huku kuna kadhaa, sikiliza hizi hapa, hakuna mambo mengi, maana Yanga hawataki mazungumzo mengi kwa sababu hawanikubali, wanasema ninapendelea, naipenda sana Simba. Kwa hiyo mimi sasa hapa tunachofanya, mimi nataja tu huku goli kadhaa, huku goli kadhaa, watajua wenyewe atafunga nani. Kama wanapenda niwatajie, nitawatajia kwenye comment, nitatajia au kama ni hapa hapa. Wengine wananifuata message wanasema na sisi tutajie magoli kabisa, tujue ni nani na mangapi na mangapi. Sasa ni hivi, fanya hivi, kama una kalamu na karatasi, kama hauna utaweka kichwani, ni wewe. Ushauri wangu, sikiza kwa makini, fata maelekezo. Gonga goli moja huku, huku ni wapi na huku ni wapi? Upande wa Azam, upande wa Yanga. Kwa nini Azam inakaa sana kwenye kichwa changu? Hapo kidogo tupaache kama palivyo. Yanga mpe goli moja, amgonge JKT. Mabadiliko haya ni mabadiliko ya utabiri wa mchezo wa Yanga na JKT. Tarehe ni ngapi? 16 mwezi wa 5 2026. Mpe Yanga goli moja kumgonga JKT. JKT mpe naye goli moja kumgonga Yanga. Ni kipindi cha ngapi sasa hapo? Watu watajiuliza sasa kipindi cha ngapi? Sasa ndo hapa nikiwaelezea wanasema naongea sana. Hapo tumeshapata goli moja huku na huku moja. Mchezo unaendelea, sitaji dakika ya ngapi, maana mtasema nachukua muda. Hapa nikisema dakika ya ngapi, wanasema nachukua muda, lakini nikitaja tu magoli muda nitakuwa sijachukua. Yanga na Simba ni family, upendo uko pale pale, ni michezo, yani ni familia, yani sio ugomvi. Hata mabondia uwanjani wanapigana, wanapigana, wakitoka hapo wanashikana mkono, wanasalimiana, maisha yanaendelea, na ni lazima kupeana mkono na wala sio ugomvi. Ile ni kazi, yani unajua kabisa kwamba tunapigana. Kwa kuna mmoja atamuumiza mwenzake. Sasa hapo kwenye kumuumiza mwenzako tena ukiwa mkali ukaona kama vile ni shida ya kipengele, na maana hujui mchezo. Kwa wewe Yanga usiwe mkali, nisikilize tu na kutajia magoli yako, kama utashinda ushindwi. Nimesema ni mabadiliko ya utabiri wa mchezo wa Yanga na JKT. Tulishampa goli moja JKT, tumeshampa goli moja Yanga. Japokuwa baba mkwe ameninyima binti yake kisa Yanga, na hii naitabiri kutoka moyoni, sio ya kulazimishwa na mtu. Yaani inavyoitamka ndo hivyo hivyo, hii sio ya kulazimishwa na mtu. Mzee nimeshamwachia binti yake, yeye akiwa tayari ataniambia. Maana maisha bana ya mahusiano huwa sio ya lazima. Mahusiano ni sehemu ya maisha. Mahusiano ndio maisha yako. Ukioa au ukiolewa ndo maisha yako, sababu unaenda kuishi na mtu ambaye humjui, apike chakula we haupo, ukija ufakamie, haupo, unakuta maji ya kunywa unafakamia, na ye pia unamletea kitu umetoka nacho mbali, unamkabidhi, anafakamia. Hana mashaka, hanusi, na hata ukinusa utaelewa nini, kama ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo huko tupache kama palivyo, mimi nimeridhika na matokeo.
Nachozungumza mimi tumeshampa moja huku na huku moja, haijalishi kuna chuki kiasi gani, lakini kipindi cha tano sio kipindi cha tano, dakika ya 5 kuelekea 10 Yanga atakuwa ameshapata goli katikati hapo, katikati ya 5 mpaka 10 hapo, inamaliza kwenye 7, 6, 8, 9 na sekunde, Yanga goli. JKT watakuja kulipa dakika ya 40. Ngong. Watu wengine wanakuwa wakali, ukisikia watalipa wanakuwa wakali. Sasa wataka wasilipe, mchezo ndio ulivyo. Nyie mnasema ni mchezo wa makosa. Ndio mnavyosemaga nyie kwamba ukikosea kidogo mwenzio anakuadhibu. Sawa, tuondoke. Sasa ina maana dakika ya 15 atachapwa goli. Nani huyo? Unajua Yanga. Ngwengere hilo halina ubishi. Yanga hatakaa vibaya sana, atagonga lingine naye, alafu ataongeza. Unajua ni dakika ngapi? Haya mabadiliko ya utabiri wa mchezo tarehe 16 mwezi wa 5. Ngwengere mangapi? Wale wavivu wa kusikiliza, rudi nyuma usikilize vizuri. Kama ulisogeza unakuja kudaka kwa mbele, utashindwa kuelewa ilikuwa dakika ya ngapi. Baadaye tunakuja kuulizana, ukikuta mtu hayupo hewani unasema mtu mwenyewe hajibu. Dakika ya 20 kitu kitaitika. Kwamba ngwengere goli lingine. Magoli yatafuatana mfululizo. Dube msimpe goli hiyo siku, atofunga. Hata jana Dodoma Jiji na Yanga niliwaambia hatafunga. Pacome atachapa goli. Miongoni mwa magoli yaliyofungwa Pacome yumo. Kwa tu niwatajie tu ni mangapi. Mweona mwe na usingizi. Nikisema nianze kusimulia simulia hapa alafu muda umeenda, mimi ngoja tu. Ila aliyenielewa najua alishanielewa. Kwa hiyo magoli uliyoyasikia. Tunamalizia mwisho. Tu tumemaliza. Je, kuna goli kipindi cha pili ama hamna? Goli lipo. Kipindi cha pili katika magoli niliyotaja kuna goli moja ambalo litachapwa na Bwana mdogo gani yule? Kutofuatilia michezo. Sasa tunamalizia goli la mwisho kama lipo ama hamna, tunamaliza mpaka mchezo unafika dakika ya 85. Ni vurugu. Ngwengele. Ngwengele. Nimeshataja ngapi magoli kwa ngapi. Kwa hiyo wewe sasa ni kumbukumbu yako. Mimi hapa nahisi kama nikiendelea kuelezea elezea, kurudia rudia, nitakuwa sieleweki. Kwa hiyo wewe ondoka na huo huo uelewa niliokupatia. Tunafunga mchezo kwa kusema magoli mengine ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo mshindi wa hiyo siku umeshamjua kupitia nimevyotamka nyuma hapo. Upendo wa dhati. Jamani, nasisitiza mipira ni sehemu ya upendo, ni sehemu ya burudani, sio sehemu ya chuki. Hilo lifahamike. Mtabiri kama ukimchukia sawa. Mimi nimemaliza hapo. Magoli ndo kama hivyo tulivyoyaelezea, hakuna zaidi. Kama umenielewa vizuri basi ndo hivyo hivyo. Kama hujanielewa labda nikutajie tu kwa mara ya mwisho ili uelewe zaidi. Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Huu mchezo ni tarehe 16 mwezi wa 5 2026. Magoli, jumla ya magoli yote, yani ina maana atakayefunga magoli hii niiwekaje? Hii niiweke vipi? Niwekeje? Namna ya kuiweka nieleweke. Atakayeshinda sijui au atakaye zidi mwenzake, atakayezidi mwenzake atamzidi kwa magoli mangapi? Na atakaye kwa kama watakuwa sawa, watakuwa sawa kwa magoli mangapi? Sikiliza, sikiliza, usiwe na papara. Nimeshaweka hapo, we gusa, tazama ni mangapi, kipindi cha ngapi. Mabadiliko ya utabiri wa mchezo wa Yanga na TRA. Ni Yanga na TRA kweli? Eti JKT. Mtu atakapoishia kwenye TRA lazima kumbe ni TRA bana. JKT. TRA ni wa Simba. Bye bye. Nikutajie, weka huku goli kadhaa. Hebu andika, andika. Umeshaandika? Umeshachukua kalamu na karatasi? Nimeshazitaja nyuma, ndo hizo hizo ambazo nimetaja nyuma, hizo hizo.